Majamaa, news, mambo imechemka. Number one, president amesema unataka kiti kubwa na mtu mwingine ndio ameenda na watu wote wa ODM. Naye Gladys Wanga anasema wanatafuta Sifuna wamwongeleshe watengeneze mambo ya ODM. Wewe kama fan wa Sifuna na mimi hapa, what can you say on a comment section? Follow the
Gladys Wanga, Oburu Odinga, acheni niwaambie hivi. Mnasema ati mtaka kuita Sifuna muongee. Time ya kuongea iliisha. Saa hii maybe mtuite mtuambie ya kwamba Babu Owino ni party leader, Edwin Sifuna ni secretary general. Lakini story ya kutuambia ati sijui mtaka kuita Sifuna muongee, time ya kuongea iliisha. Mngekuwa mtaka kuongea muongea kitambo, lakini saa hii it is too late. Saa hii ni late. Saa hii itabidi mkule kiburi yenu, lakini sisi team Linda Mwananchi, sisi tumecarry the day, sisi ndio tuko na kila kitu, tuko na wananchi. Nyinyi mmebaki bure, nyinyi mmebaki bure, mpate hiyo party leader yenye mnataka, hiyo deputy president yenye mnataka. Hamupati ng'o, hamupati. Sisi ndio tuko na sisi ndio Sifuna na ni Babu, kwa sababu mtatii, msipotii lazima mtatii.
Sasa tunasema hivi, sisi kama sisi ndio Sifuna na tunasema hivi, tumeona Raila hajakufa. Raila hata Yesu Kristo alikufa, lakini baada ya siku 3 alifufuka. Bado tunasema kama timu Sifuna, sisi tunasema hivi, tumeona Raila ameanza kazi ya Raila imeanza kuonekana. Saa hii kama sisi kama Sifuna tunakuja Kakamega na tunakuja hatutishiki. Hadi bwana.
Tunakuja Kakamega, vijana wanatembea. Ebu watagini hapo because lazima watutengenezee itinerary hivi, arrival hivi hivi, watutumie program. Hmm? Sisi kazi yetu ni kuambia tunakuja hii siku, tunatoka hii siku. Wao ni kutupangia aja, mkifika hivi ni hivi ni hivi. He! Na mtu tunataka kukusalimia Natembeya tukikuja huko. Tunataka kumsalimia tumwambie, "Hey, Omwami. Omwami ashikane na sasa Sifuna vizuri, eh? Na asikose hiyo rally ya Kakamega. Eh, apitie tu asalimie tu vizuri. Eh, Kakamega tuna sija."
Aya, guys, sisi ndio Sifuna. Sasa mbona mkue waoga hadi mupige watu na tear gas? Kwani sisi ndio Sifuna? Kwani how strong are we? Mnapiga watu na tear gas juu ya kukuja kuambiwa ukweli, manongo nyinyi. Tumekuwa wanyonge. Ah, sio sisi. Nyinyi mmekuwa wanyonge hiyo design hadi mnaogopa vijana wadogo. Kubalini mko chini, game yenu iko chini. Kama inafika mahali mnapiga watu hawana makosa na tear gas hii kulilisha watu. Eh, kupiga watu na tuliange huku kama watu wajinga manongwe sisi pia sisi. Sasa nyinyi sasa basi hiyo tear gas sasa tena mnatumia saa hii na kuna mahali mnaihitaji. Very soon mtakuwa mnatumia dozens of them because you are not careful. Hamtumii hapa. Yeah. Mnaogopa kutumia here. Because hiyo ni uoga ingine yenye sijaiona. Manongo nyinyi pia.
Mumeona huyu mtu amepatana na wabunge wa Kakamega State House. After Omwami Sifuna alituambia tunaenda Kakamega next. Na hii maneno alisema kutoka kitambo. Hmm? Umetoka kwenye umetoka, umeona Kitengela imehappen. Umetuulia Vincent Ayomo, ulitutupia tear gas, mlikuwa mmetuorganizia state, mlikuwa mmetuorganizia goons na bado tuliingia Kitengela na tukatetemesha na vijana wa Kitengela wakatokelezea. Kakamega ndio mnadhani hatutaingia, hata mtupangia aje. Hata alafu anasema walikuwa wamepatana kuongea maneno ya affordable housing. He! Kwani tulizaliwa jana? Wewe. Hey, hiyo Kakamega tunakuja na ubaya sana. Musikai. Hey, it would be an injustice for us not to come. We are coming. Guys, sasa hata ndio tunakuja sasa. Sasa hata umetuchokoza. Sisi na sisi ndio wachokozi. Hey. Omwami must be respected in Mulembe Nation. Sisi ndio Sifuna.
Inaitwa The Standard. Bold newspaper, the Kenya's bold newspaper. Kuna watu kwa hii dunia wanaandika vitu bana. So The Standard decided kwa gazeti yao ya leo tarehe 16 February 2026, mbele wakaweka Sifuna Roars mbele ya gazeti. Then wakarealize, creativity nayo, because sisi tunajua tunasomaga hii splash ya mbele, alafu nyuma we expect sports.
Then wajamaa wakaona after wameweka Sifuna Roars kwa nini ya mbele, wakakuja hapa nyuma and they wrote Oburu Team Limbs. Yani mbele ya gazeti ni story number 1 ambayo iliandikwa na jamaa fulani, a very good writer of the Standard. I love reading the pieces, anaitwa Irene Githinji. Yeah. Alafu pia another section iliandikwa hapa na Willis Oketch from Mombasa, but hii ya Sifuna Roars ni ya Irene Githinji. Wakaona hii ya Oburu acha tuweke pahali pa sports. Then the creativity in the editorial team decided kwa sababu ni pahali pa sports tuweke hapo limbs, limping could be Olympics, inaweza kuwa walking race, inaweza kuwa ni kuvuka viunzi na maji ama inakuwa. So the Standard, I have read this story and I love how it's been done. That is the bold newspaper for you. Yani nyuma Sifuna roars, Oburu lives. Sasa sisi kama ODM tafanya ng'oo. Grab yourself a copy na pia unaweza amua kuifuatilia mtandao. By the way, I'm told this paper is also online. You can always subscribe to it. As simple as 21 bob per day or 7,500 a year, and you can watch it anyway. Sifuna Roars, Oburu Limbs, wakampeleka kwa sports. The creativity with that team. I will start reading newspapers like daily. Have a good day.
Article 96 ya Kenyan Constitution. A senator exists mainly to defend devolution. Kuna Bongolala anauliza Sifuna amefanya nini hiyo miaka yote hati amekuwa kwa power. Nataka kukuuliza hivi, ujui katiba nini? Unataka kupea kofia na t-shirt kama viongozi wengine ndio uone amefanya kazi? Correction, correction.
The ODM spirit has been built out of the spirit of defiance. A party of 20 years in opposition has been built by the spirit of defiance. Ndio maana watu wengi wa chama cha ODM, tukiwa ODM, anything defiance tulikuwa tunatoka tunasukumana nayo to the bitter end. People had given up. Walikuwa wamesema William Ruto ataenda second term, two term, because hawakuwa wanaona mtu kwa opposition. Hawakuwa wanaona, and power harbors no vacuum. Watu walikuwa wameona, because ukiangalia hii opposition tuko na Stephen Kalonzo Musyoka, he does not instill public confidence in the people. Rigathi Gachagua ako na shida yake kidogo, but I don't discuss Rigathi because he is not a presidential candidate 2027, he's not a presidential candidate 2032. So people who are fighting Rigathi Gachagua are misplaced. Hawajui vita zao zinapiganwa aje. Yani you are having a very wrong target. You are poor politically. Tumejengwa na defiant spirit kama chama cha ODM. We lacked that person in the opposition wakati baba alipumzika, mwenye anaweza sukuma jugi, anaweza sukuma hiyo force ya defiant spirit. Woe unto them, a son has been born, Edwin Sifuna. Edwin Sifuna, kwa wale wajui Uluyani, Uluyani iko na sub-tribes mingi, but there's this specific sub-tribe called Bukusu. Wabukusu, they have delivered distinction on matter statesmanship ya kuleta mtu wenye wako selfless, wenye wanaweza fight rebel, wanaweza fight vita mpaka mwisho. They fight to the bitter end. Wabukusu ndio wenye George Natembeya. Kama hujui mambo ya Wabukusu, fanya research kuhusu Lawrence Sifuna, uncle ya huyu Edwin Sifuna. Fanya research kuhusu Masinde Muliro. Kama Masinde Muliro angeishi 1992 angekuwa presidential candidate. Aliuliwa 4 months to the elections. Watu kama George Captain, watu kama Michael Wamalwa, that is the Bukusu blood. Hao ni watu wanatairi jua ikiwaka pa. Defiant spirit, selfless, they fight to the bitter end. Watu wenye wameshinda Wabukusu tu in Luhyaland ni Wawanga, ni vile Wawanga ni wachache, wamewashinda kupaga kazi hapa na pale. Lakini Edwin Sifuna being born, that the ideal candidate if you ask me.
Mwenye anaweza rudisha ODM venye ilikuanga, ibaki na ile support base ilikuanga na isimame hii kiti against William Ruto for president. In fact, Edwin Sifuna is ripe now for presidential candidate. Is the ideal party leader wa ODM. Give ODM to Edwin Sifuna, presidential candidate. Hey. Sijui kama mnaona kitu naona. That's lethal. Lakini ndugu zetu Wajaluo wenye wameng'ang'ana kupiga Rigathi Gachagua vita, to me you should think twice and come and support Sifuna because you are having a wrong target. Mnapiga wrong target. Those people are planning. They are coming with another very little candidate called Ndindi Nyoro. Wanamuosha polepole. Wakati watamwandishi 2032 mtakosa candidate wa kupiga vita. Mnapiga vita a wrong candidate. Ken Saro-Wiwa once wrote a good story called Africa Kills Hassan. Mwangaza Jua. The son of ODM is Edwin Sifuna. The son of ODM is Babu Owino. So fighting your son, kuangusha, killing your own son, it's very wrong. Build. Edwin Sifuna is meant for the future, said Professor Peter Anyang' Nyong'o. Edwin Sifuna is meant for the future. Think twice about this young man. We need to support Edwin Sifuna.
Raila Odinga alishindwa kura 2007. Hiyo ni swali. We uone hiyo ni uongo sana mpaka iwezi kuwa ukweli. Nikikuibia 1000 na nikupee 500 uende nyumbani, utasema sijakuibia? Bado umeniibia.
Kwa hivyo hii muda yote amekuwa akiitwa, amekuwa akiibiwa.
Wacha nikuambie, Raila Odinga alijua kitu moja yenye hao watu wote hawajajua. Nadhani Sifuna pekee ndiye anaielewa.
Yes, Sifuna.
How to win through losing. Mimi leo nikakuwa mwanasiasa nitataka kufanya kama Raila Odinga. Raila alikuwa anajua nimepigiwa kura na anajua mumei. Sasa maliza hii mambo yako, hii sherehe yako ya uongo, nimekupatia miezi 2. Kuna simu nitakupigia, jaribu kukataa kunipatia Kenya na kuitisha. Mtu peke yake ako na uwezo ya kufanya hiyo sahi ni nani? Sifuna.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Mtu mwenye amefanya kitu Raila ufanyanga peke yake tangu Raila akufe ni nani?
Sifuna.
Na alifanyia wapi? Busia. Huyo ndio Raila sasa. Raila Odinga uzuri yake ilikuanga moja, nitakuitisha hongo na bado nitakupatia kazi ya kufanya. Yaani nakutesa mara mbili. Juu uliniibia kura na kutesa mara ngapi?
Mara mbili.
Ya kwanza utaniibia pesa unipee. Hiyo ni ya kwanza, na ya pili utaandika watu wangu kazi. Speech ya Edwin Sifuna kwa matanga ya Raila alisema aje? Baba, mimi Edwin Sifuna sitakuwa among the people wenye watafanya nini? Kati ya Sifuna na hao wengine nani amesaliti baba? Speech ya mwisho ya Raila Odinga ilikuwa nini? Who told you? Nani alikuambia? ODM bila Raila Odinga si ODM. Na Raila Odinga mwenye amebaki ni nani?
Sifuna.
Sifuna. Shida yenu ni kudhani ati Raila Odinga lazima akuwe Mjaluo.
Si ndio?
Raila Odinga hata kesho anaweza kuwa Mkikuyu. Kuna baada ya Sifuna kunaweza kuja tena jamaa mwingine tena Mkikuyu mwenye ako na hiyo spirit na aongoze hiyo ODM.
Gachagua anaweza kuwa yeye.
Hapana. Hapana. Na nitakwambia kwa nini. Nitakwambia kwa nini. Kuna kitu lazima upitie ndio ufike hapo. Haiwezi kuwa ati wakati watu walikuwa wanateseka wewe ulikuwa saidia serikali. Alafu wewe unasikianga you cannot copy paste baba.